Tunaanza leo kusifu na kuabudu kwa maana ya semina, lakini chini ya kichwa kinachoitwa moyo wa ibada. Nilianza mwezi wa 11 nadhani kama nitakumbuka vizuri, mwezi wa 11 tulikuwa na semina, sio wa 10, sio wa 11, wa 11, wa 10 tulikuwa na semina. Nina package kubwa kwenye eneo hili. Huu ndio moyo wangu, ndicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwa nguvu sana ndani yangu, na nitakuwa nina amani kubwa ikiwa kile ambacho kimewekwa ndani yangu nitahakikisha hata kama sio chote, lakini kwa sehemu kubwa kanisa la Mungu limekipokea. Nisaidieni kusema amen. Kwa hiyo viko vitu vingi tutakavyojifunza. Tulianza somo hili kwa kuangalia asili ya mziki kwa mapana na marefu. Sitakuwa na muda wa kurejea kwenye yale yote ambayo niliyasema huko nyuma, lakini kwa ufupi sana tuliangalia mziki ni nini au sifa ni nini. Tunapojifunza kumsifu na kumwabudu Mungu, tunajifunza kitu ambacho matengenezo yake, asili yake, uundwaji wake haukufanywa hapa duniani. Tuliangalia kwa maandiko, na inawezekana kadri tutakavyokuwa naendelea nitakuwa nagusa vitu vichache vichache, lakini leo sitakwenda huko moja kwa moja. Ninataka niende kwenye kitu kingine ambacho tunaunganisha pale tulipoishia, tulipokutana kwa mara ya mwisho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na wewe ambaye haukuwepo katika zile semina zilizopita usiogope, maana tunapojifunza kwa kawaida huwa kuna vitu vipya huwa vinazaliwa kila inapoitwa leo, na nina uhakika kile ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia utakipokea. Na labda niseme neno hili mapema kabisa. Katika siku hizi tutakazofanya semina pamoja, tunaanza leo, tunamaliza Ijumaa, tutakuwa na break ya Jumamosi. Katika siku hizi 5 mpaka Jumamosi, kabla ya kwenda Jumapili, nina ushahidi wa ndani ya moyo wangu, Mungu atakuponya wewe uliye na shida ya ugonjwa. Hiyo sina mashaka, nina ushahidi huo, na natamani niliseme hilo mapema ujue na ujiandae. Chochote ambacho ni changamoto kwako, nataka ukae vizuri, maana Roho Mtakatifu atakuponya katika jina la Yesu. Mimi nitakuwa nikifundisha, wewe utakuwa unapokea. Sina mashaka, narudia tena, nitakuwa nikizungumza neno la Mungu hapa, wewe utakuwa unapona hapo kwenye kiti chako. Hiyo nataka ujue mapema hii, maana Roho Mtakatifu amelithibitisha hilo. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza huku tukijua kabisa tunaye Roho Mtakatifu ili apate kutugusa. Nikutie moyo, mualike na mtu mwingine, waalike wawili, waalike watatu, waambie kuna jambo jema linatokea pale Potters, twende, Bwana akatuhudumie. Nisaidieni kusema amen. Jambo la pili ambalo nataka niliseme mapema hii, hebu hudhuria semina hii na zitakazofuata kwa malengo. Hebu kusudia kutoka moyoni, Mungu, nataka nibadilike. Tumehudhuria semina nyingi, tumehudhuria mikutano, tumehudhuria makongamano mengi. Hebu kusudia kutoka moyoni, mwambie Mungu, Roho Mtakatifu, ninatamani kupitia semina hii nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mambo mengine wapendwa, hayaji kwa kusikia tu madhabahuni. Naomba niseme hii itakusaidia. Injili iliyo bora kuliko injili nyingine yoyote ni injili ya kujihubiri mwenyewe. Injili yenye nguvu kuliko injili nyingine yoyote ni injili ya kujihubiri mwenyewe. Wahubiri watasimama kwenye madhabahu, watasema. Ili hayo yanayosemwa yawe na maana kwako, lazima uyafanye ya kwako, alafu ujiambie wewe, nabadilika. Jamani, Bwana asifiwe. Tumehubiriwa kutoa. Usipothubutu wewe kuingiza mkono mfukoni kutoa, huyo aliyekuhubiria huyo hawezi kukulazimisha kutoa. Tumehubiriwa kuomba. Huyo aliyekuwa anakuhubiria kuomba, usipoamua wewe kwamba naanza maombi, maombi hayatafanyika. Sijui kama mnanielewa vizuri eh? Tumehubiriwa kuhudhuria au kuwa ibada. Hayo ni mahubiri, hayo ni maelekezo. Mtu atakayefanya maamuzi ya kufanya ya kuanza kuhudhuria ibada au kuwa ibada sio huyu anayeongea, ni wewe unayesikia. Kwa hiyo haya yanayozungumzwa madhabahuni, hebu usiyafanye kuwa ya kawaida. Hebu kusudia kutoka moyoni, Bwana, kupitia semina hii ninatamani kubadilika. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Lengo la hiki ninachofundisha mimi ni kukusogeza wewe karibu na Mungu wako. Ndio lengo. Ninayoyasema ninataka yasaidie kukufanya wewe utoke hatua moja ya kiibada. Ya kiibada. Nazungumzia ibada. Ibada yako wewe binafsi, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ifike wakati si lazima utiwe moyo. Funga macho, omba. Ifike mahali wewe mwenyewe kwa hiari yako mwenyewe uwe na uwezo wa kusogea karibu na Mungu. Nitikieni amen. Hilo ndio lengo. Sasa kwa msingi huo, ukiweka maamuzi kwamba ninatamani kupitia semina hii nibadilike, lazima utabadilika. Lazima utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia maana au asili ya mziki, tukaangalia tofauti ya kusifu na kuabudu, kama nakumbuka vizuri, si ndio? Si ndio? Natamani ukijibu kwa sauti itanifurahisha nijue kweli ninachokisema ndicho tulichokifanya. Tuliangalia tofauti kati ya kusifu na kuabudu. Kisha tukaangalia faida za sifa. Ni kweli? Did we? Tuliangalia faida za sifa, si ndio? Na mwisho tukaangalia kuhusu tabia za sifa. Kama ni kweli. Tabia za sifa, ni kweli? Nakumbuka hiyo tuliifanya Jumapili, siku ya mwisho. Sasa katika hayo maeneo makubwa mawili, kwenye faida za sifa na tabia za sifa, niligusa kidogo sana. Tutamalizia, tutagusa vipande vilivyosalia. Na inawezekana kesho nikaanza kwenye faida za sifa. Alafu kama itawezekana Jumatano au Alhamisi nikazungumza vizuizi vya sifa au vizuizi vya moyo wa ibada. Nini ni sumu ya moyo wa ibada? Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie kitu kinaitwa aina za sifa. Aina za sifa. Aina za sifa. Zipo aina nyingi za sifa. Tunaposifu mbele za Bwana, sisi kama kanisa au mimi kama mtu binafsi, huwa ninaitamani ibada yangu iende kwa Mungu. Lakini wakati mwingine kwa kujua ama kwa kutokujua, huwa ninajikuta kile ninachokifanya inakuwa sio sifa mbele za Mungu. Sasa tukiangalia aina hizi chache za sifa zitatusaidia kupata picha kila tunapokwenda mbele za Bwana. Wewe kibinafsi ujue na ukumbuke, ninapozungumza juu ya kusifu mbele za Bwana simaanishi kuimba. Kuimba ni sehemu mojawapo. Sifa haikamilishwi na kuimba tu. Sifa inakamilishwa na mambo mengi. Sifa, maisha ya sifa yanakamilishwa na moyo wenyewe. Ndani ya moyo wako nini kinatoka? Sifa ni pamoja na maneno tunayoyasema, ukiri tulionao, ukiri wa moyo. Nini kinautoka moyo wako? Daudi anapomwambia Mungu, ninaomba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, maana yake anataka awe na moyo wa ibada mbele za Mungu. Anataka awaze ambavyo Bwana anawaza. Anataka aseme kama Kristo anavyosema au anavyotaka. Kwa hiyo anamwambia maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Haiwezekani moyo ukawa ni wa ibada, kinywa kikaongea mambo mengine. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani kinywa kinausema moyo.
Kwa kawaida yanayotoka ndani ya moyo yanapitia kinywani, na maandiko matakatifu yanatuambia kinachomtoka mtu ndicho kilichojaa. Mwalimu aliyefundisha jana darasa la wanafunzi aliongea neno moja zuri sana. Mtu akikwambia mtu huyu amejawa na chuki, maana yake chuki imemjaa kiasi ambacho hakuna mahali pengine unaweza ukaingiza kitu kingine. Kila anachofanya, kila anachowaza, kila anachotenda ni kile kilichojaa. Mtu huyu amejawa na Roho, maana yake mawazo yake, maneno yake, matendo yake ni ya Roho Mtakatifu. Saidieni kusema amen. Paulo anaposema si mimi ninayeishi ila ni Kristo ndani yangu, maana yake amefika mahali hafanyi ya kwake, hasemi ya kwake, hawazi ya kwake, anawaza, anasema na kutenda sawasawa na Kristo anavyotaka. Moyo wa ibada unanifikisha mimi na wewe mahali ambapo siwezi kuwaza kingine, ninamuwaza Mungu. Saidieni kusema amen. Nitakuwa ninasoma, mimi ni msomi, lakini usomi ule unakuja kudondoka kwenye moyo wa ibada. Degree inadondoka kwenye moyo wa ibada. Nitapata fedha, fedha zitadondoka kwenye moyo wa ibada. Nitikieni amen. Maana yake tafsiri ya elimu yangu, Roho Mtakatifu ndiye atakayenisaidia. Tafsiri ya fedha nitakazozipokea, Roho Mtakatifu ndiye atakayenisaidia kwamba fedha hizi sasa waweza kuzitumia kwa matumizi 1, 2, 3. Sitenganishwi mimi na mambo ya Mungu, maana moyo wangu ni moyo wa ibada. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Sasa sifa inazo aina, ziko nyingi. Mimi nimeandaa chache, nataka tujifunze kuanzia hapo kwenye hizo chache. Maana unatakiwa ujue sio kila kusifu ni kumsifu Bwana. Kusifu kwingine sio kwa Bwana. Sasa twende tuangalie, tutaona mwelekeo wa sifa zetu mbele za Mungu ukoje. Namba moja tunaita ni negative praise au sifa hasi. Sifa hasi. Neno hasi ni isiyokuwepo. Neno hasi ni isiyokuwepo. Tuna chanya, tuna hasi. Chanya ni kujumlisha, maana yake ni kuongeza. Hasi ni kutoa, ni kuondoa. Ninaposema sifa hasi, kwa maneno mepesi ni sawa na kusema ni sifa isiyo na faida, isiyo na mguso, isiyo na chochote. Inaweza ikawepo lakini haina athari. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Inaweza ikawepo lakini haina faida, haiongezi chochote. Sasa sifa hasi ni nini? Hii ni aina ya sifa isiyokwenda kwa Mungu, ni aina ya sifa inayokwenda kwa shetani. Aina hii ya sifa sio ile iendayo kwa Mungu, isipokuwa iendayo kwa shetani. Na wengi wetu ni rahisi kufikiri, inawezekanaje mimi nikamsifu shetani? Inawezekanaje? Sasa tutakapoangalia kwenye vizuizi vya sifa, utaviona baadhi ya vitu ambavyo nitavitaja hapa, ambavyo hivyo ni sababu kubwa inayomfanya mtu sifa yake, kinywa chake, maneno yake, mawazo yake yasiwe mawazo yanayokwenda kwa Bwana, ila yanayokwenda kwa shetani. Namba moja ni manunguniko. Maneno ya manunguniko, malalamiko, moyo wa uchungu na mengine yanayofanana na hayo. Kwa ujumla wa hayo, yanapofanywa hayo hayaelekezwi kwa Mungu, yanaelekezwa kwa shetani. Ni nyakati gani maneno hayo huwa yanatutoka? Ni nyakati gani huwa tunayasema?
Na ni nyakati gani huwa tunayafikiria au tunayawaza? Ziko nyakati ambazo huwa zinatusababisha tufanye, tuwaze na kutenda hayo niliyoyataja. Sisi wote ni mashahidi. Tumezaliwa katika familia mbalimbali, makabila tofauti, na makabila yetu yanatofautiana katika mambo haya ninayoyataja. Kuna makabila nyakati za msiba ni nyakati ambazo huwezi kumnyamazisha mtu, na aina ya kilio anacholia hakiwezi kunyamaza. Na kwa bahati mbaya sana wakati huo inawezekana ama akiwa anajua ama akiwa hajui, huwa anatamka maneno ambayo si ya ibada mbele za Mungu. Na kwa bahati mbaya sana inawezekana hata aliyeokoka kama mimi na wewe, nyakati hizo za misiba, aina ya vilio tunavyolia huwa havimpi Mungu utukufu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Havimpi Mungu utukufu. Mara kadhaa kuna watu wametubu baada ya misiba. Kwa nini wametubu? Wametubu kwa sababu walioyasema wakati wanalia, wakati wanaomboleza, hayakuwa maneno ambayo yamewaacha salama kiroho. Yalikuwa ni maneno ambayo hata wao wenyewe walipotulia kabla ya kuambiwa na mtu waligundua hapa tumemkosea Mungu. Maneno yale tunaita ni negative praise. Hiyo ni sifa isiyokuwepo. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Na ziko nyakati za namna hii watu wengine wamemsema Mungu vibaya. Wamemsema Mungu vibaya, na wakati mwingine kwa kujua na kwa wakati mwingine bila kujua. Wamemsema Mungu vibaya. Ziko nyakati watu wamewaza, ina maana Mungu alikuwa hanisikii? Mbona niliomba? Mbona hajajibu? Mbona tulimpeleka hospitali? Mbona tulifunga? Mbona ilikuwa hivi? Alafu hayo haishii kuwaza, yanamtoka, anayasema. Ni maombi yangu mimi, kwangu mimi binafsi na kwako wewe unayenisikiliza. Mungu atupe neema tusiwe miongoni mwa kundi ambalo linaweza likamlaumu Mungu kwa yale yaliyotendeka. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Sijui kama mmewahi kusikia, ziko nyakati kuna watu wamempa Mungu mpaka ni kama masharti. Ni kama wamempa Mungu masharti. Ikiwa sitaolewa kufikia Disemba, naacha wokovu. Umewahi kusikia watu wa namna hiyo? Umewahi kuwasikia watu wa namna hiyo? Ikiwa sitapata kazi kufikia mwezi fulani, ikiwa sitajibiwa hili kufikia wakati fulani, yani anampa Mungu time frame, akiamini Mungu atatembea kwenye muda na majira yake. Wapendwa, tunapokwenda mbele za Bwana kuomba, anayeombwa maana yake ni mkubwa kuliko muombaji. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kujibiwa hakutegemei nani anaomba, kujibiwa kunamtegemea yule anayeombwa, na yeye anaujua muda, anayajua majira yake. Nitikieni amen. Wapendwa, nitikieni amen. Mfano mwingine, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 utaiona historia ya maisha ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri kwenda nyumbani Kanani. Walipofika jangwani hali ilikuwa mbaya, waliona maisha yao yako hatarini. Wakafika mahali wakaanza kumwambia Musa, ni bora turudi tukafe Misri, kule kuna makaburi mazuri, kule kulikuwa kuna matunda ya aina fulani. Wanayataja matunda kuonyesha hapa tulipofikishwa wewe na huyu Mungu hapafai. Si kweli kwamba Mungu alikuwa hawezi kuwapeleka anakotakiwa kuwapeleka. Wakati mwingine mimi na wewe kule kukosa uvumilivu wetu kumeifanya ibada yetu kuwa ibada isiyofaa mbele za Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Lakini kuna mfano mwingine kutoka kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya kwanza na ya pili.
Utamuona huyu mama mke wa Ayubu anayazungumza mambo yanayomtia moyo mume wake kumwasi Mungu. Anajitahidi kumuonyesha Ayubu, hapa tulipofikishwa, tumefikishwa kwa sababu ya ubaya wa huyo Mungu. Ni bora ukamkufuru huyo Mungu ukafa kuliko kuendelea kuishi chini ya wingu la huyu aliyekutesa. Lakini maneno matakatifu yananiambia, maandiko yanasema pamoja na mateso yote aliyoyapata Ayubu, hakumwazia Mungu kwa upumbavu, wala hakutenda upumbavu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini Ayubu anakiri mwenyewe kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Ayubu 19:25. Baada ya mateso mengi anaandika, anasema hata pasipo mwili huu, hata pasipo mwili huu. Naomba nisome hilo andiko. Ayubu 19:25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
na ya kuwa huyo mteteaji wangu hatimaye finally atasimama juu ya nchi.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
Hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
hata bila mwili huu wa nyama unaoonekana, maana umeharibiwa sana, magonjwa yameutesa sana, hata bila mwili huu, maadamu ninaye mteteaji wangu ambaye atasimama imara, haijalishi nina mwili, haijalishi sina mwili, mimi nitamuona Bwana. Saidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Tunaelewana wapendwa? Tunaijadili aina za sifa. Kama unaweza ni kujiepusha. Mchungaji wangu aliyenilea alikuwa na neno moja ambalo nililipenda sana. Mara zote alipokuwa akitaka kusimama kutoa shukurani nyakati za furaha au kuzungumza nyakati za huzuni, alisema nyakati za furaha na nyakati za huzuni ni nyakati za kuwa na tahadhari kubwa sana, maana ni rahisi kukosea. Unaweza ukalemewa na furaha ukakufuru, unaweza ukalemewa na huzuni ukakufuru kadhalika, ukaanza kujiweka wewe kwenye furaha yako, ukamuondoa Mungu, ukamweka shetani kwenye huzuni yako, ukamfanya Mungu amekuacha. Kwa hiyo akasema nimejifunza kutoongea sana katika nyakati hizo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nikutie moyo wewe unayenisikia. Katika nyakati za namna hiyo, ukiweza tunza akiba ya maneno yako. Kama huna sababu ya kusema, nyamaza. Na kama unalazimika kusema, chagua maneno ambayo hata utakapoondoka kwenye ile hali, ukiyasikiliza maneno yale, bado uwe ulimpa Mungu nafasi yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa kwenye kinanda akae hapo kwenye kinanda. Akae hapo kwenye kinanda. Na ukiweza hiyo, maana yake unarejea kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Maandiko yanatuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Hiyo ni aina ya kwanza ya sifa. Hiyo ni aina ya kwanza ya sifa. Hebu twende kwenye aina ya pili ya sifa. Aina ya pili ya sifa haitofautiani sana. Haitofautiani sana na aina ya kwanza. Hii inaitwa zero praise. Sifa sifuri. Kwa watu wana mahesabu wanajua iko tofauti kati ya minus na zero. Iko tofauti. Hata wakati wanapima baridi, wanalipima joto, linaweza likapimwa kwa namba ambazo ni positive, ikafika mahali ikawa sifuri. Baadaye ikatoka kwenye sifuri ikaenda kwenye minus. Maana yake utagundua tofauti ipo kati ya hasi Na sifuri. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ipo hiyo tofauti. Nataka tuiangalie hii tofauti ya aina hii ya sifa. Mara zote tunakwenda mbele za Bwana. Wapendwa, ninaposema kusifu simaanishi kuimba, na maanisha moyo. Maana kinachotoka kwenye kinywa changu kinayasema yaliyoko moyoni mwangu. Wapendwa, haleluya. Nikisimama hapa nikaanza kuimba, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ni maombi yangu, wewe ambaye ni mtunzi wa nyimbo, ni mwimbaji, ni mwanakwaya, ni mwalimu wa kwaya, Mungu akupe neema ya kumsikia yeye, ili unapoleta wimbo uwe ujumbe kutoka kwake. Mungu akupe neema ya kutofautisha hisia zako, mawazo yako na Roho Mtakatifu. Saidieni kusema amen. Ninapokuombea hivyo najiombea na mimi, kwa sababu mimi pia ni mwimbaji, lakini mimi pia ni mhubiri wa Injili. Ninapoandaa jumbe nikijawa na maumivu, naweza nikajikuta nasimama madhabahuni kuwasema watu wengine kwa yale niliyoumizwa, badala ya kuleta ujumbe kwa kanisa la Mungu. Na kwa bahati mbaya sana naweza nikawa nimeumizwa na mtu mmoja, ninasimama kuhubiri watu 500, badala ya kuwahudumia hawa kwa neno, ninashughulika na mtu mmoja ambayo kwangu mimi nimefeli. Mungu anisaidie mimi na akusaidie na wewe katika jina la Yesu. Sasa hiyo ni kuwahudumia wengine. Nazungumza kwenye kuwahudumia wengine, lakini unapobaki wewe unafanya ibada yako binafsi. Unapokwenda mbele za Bwana, unakwenda kumwambia nini Mungu? Moyo wako unatokwa na mambo gani? Ni nini kimeujaza moyo wako? Kwa nini unakisema hicho unachokisema? Negative praise ni nini? Sifa sifuri ni kitu gani? Hii ni sifa ambayo haimsemi Mungu, haimpi Mungu tukufu, lakini inamtukuza mtu huyu mwenyewe, mimi mwenyewe. Inafika mahali nimepewa neema kumtumikia Mungu kwenye eneo fulani, siongei habari ya neema ya Mungu juu yangu, naongea juu ya elimu yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, elimu nilionayo imenisaidia kufanya 1 2 3. Jamani, uzoefu wangu ndio uliofanya haya yote kutokea. Jamani, nisingewaleta wale marafiki zangu hapa, hili jengo lisingejengwa. Nadhani nyie wote mnajua, nilipokuja na wale jamaa ndio walinunua hizi speaker. Mimi, uzoefu wangu mimi. Usione praise inafanya vizuri, mimi. Usione kwaya inaimba vizuri, mimi. Nimewasaidia sana wale watu, nimewanunulia na sare, nimewanunulia na kinanda. Mimi, yani ibada nzima ni mimi. Mungu akuponye wewe na aniponye na mimi katika jina la Yesu. Nasema Bwana akuponye wewe, aniponye na mimi katika jina la Yesu. Wakati naendelea kujifunza juu ya kumsifu Mungu namna hii, nimekiangalia vizazi kama vitatu vya huduma ya uimbaji. Nikagundua miaka ya nyuma tulikuwa tuna wimbi kubwa sana la kwaya. Hata mikutano ya injili ilikuwa ikifanyika ili iwe bora, lazima kwaya ziwepo. Na kulikuwa kuna kwaya kubwa zinazojulikana kwa majina yao. Mkutanoni kulikuwa hakutajwi mwimbaji binafsi ila kwaya. Kwaya fulani. Miaka hiyo akina Ulyankulu barabara ya 13, tumezijua na kuzisikia nyimbo zao. Safari yao wana Israeli kutoka Misri kwenda Kanani yafanana na safari yao na safari yetu tulionayo ya kwenda mbinguni. Tunasoma wengi hawakuweza kufika kwa sababu hizo. Ziliimba kwaya hizo, kwaya za kina Makongoro kule Mwanza AIC zilikuwa kwaya zilizotamba. AIC Shinyanga zilitamba. Ziko kwaya kama vile za Tazengwa walioimba nyimbo za kina Samsoni. Miaka hiyo kile kizazi kilienda taratibu, kikafika mahali Sitaki kusema kimekwisha, kipo. Maana kiliendelea mpaka miaka ya 90 ambapo zikazaliwa kwaya za kina Kinondoni Revival, za kina Chang'ombe ya IC Vijana Kwaya hapo. Kikaenda kikafika mahali hakijafa, kipo, lakini hakivumi sana. Kwaya zipo lakini hazivumi sana. Kikaja kizazi cha pili. Hiki kizazi cha pili ni cha waimbaji binafsi. Waimbaji binafsi wakawa ni waimbaji kweli kweli. Hatuandai mkutano wa injili bila kumwandaa mwimbaji binafsi. Lazima tuwe na mwimbaji binafsi. Tunamwandalia budget, tunafanya hiki, tunafanya kile, na akifika watu wote wanajua mwimbaji binafsi amekuja. Wakanyanyuka kina Munishi, wakanyanyuka kina Mzungu 4. Mimi nampenda Munishi tangu miaka hiyo anaimba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Napenda tu aina yake ya nyimbo na tungo zake. Kinyeshewa simba usidhani nini? Paka. Fanya makosa utararuliwa. Si unakumbuka zile nyimbo eh? Kina Mzungu 4 wenyewe wameimba Neema imefunuliwa pamoja na mkewe Jessica miaka hiyo. Wakanyanyuka kina Jangalasoni miaka hiyo. Mmoja mmoja baada ya mwingine. Wakanyanyuka kina Mwansasu mmoja baada ya mwingine. Wakanyanyuka kina Bahati Bukuku na ajali za Dodoma, kina Rose Muhando baadaye kidogo kidogo. Baadaye likawa wimbi kubwa la waimbaji. Leo sasa wala hatujui idadi yao, ni wengi. Haleluya. Hakijafa hicho kizazi, ila kipo kwenye changamoto. Kipo kwenye nini? Kwenye changamoto. Kipo kwenye changamoto ya kutunza, kumaintain vile viwango vyao vya kiroho, vya kimaadili, vya kihuduma na utumishi. Wako kwenye hiyo changamoto kwa sasa. Wapo na wanafanya vizuri. Wako wanafanya vizuri sana. Wako ambao wanahangaika bado wanainuka na kuanguka. Ni maombi yetu wasife, waendelee katika jina la Yesu. Lakini kimenyanyuka kizazi kingine sasa hivi. Ni kizazi cha sifa na kuabudu. Hiki ni kizazi ambacho hata kama ananyanyuka mtu mmoja, ananyanyuka na grupu ya watu 10, 20, 30 ambao wao kazi yao ni kumwabudu Mungu. Hawasimami kama mtu mmoja binafsi, hawaendi kama solo artist, wanaenda kama grupu ya kumwabudu Bwana. Hii inaondoa ule umimi na ule ubinafsi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Maana yake wakifanya roho akishuka, wakishuka pale hawatasema yule mpiga kinanda. Mpiga kinanda atakuwa alipiga, alisaidiwa na mpiga bezi. Niitikieni amen. Aliyeimbisha vizuri aliitikiwa na waitikiaji wazuri. Niitikieni amen. Maana yake vizazi hivi vyote nia ni moja, ni kutaka kuurudisha utukufu wote kwa Bwana Yesu. Kati ya vitu ambavyo Mungu asingependa na hawezi ni kuushiriki utukufu wake na mwanadamu. Kama Mungu amekuruhusu kufanya jambo lolote kwenye nyumba ya Bwana, mwambie Mungu nakushukuru kwa nafasi. Sio kwa sababu wewe ni bora. Kama kuna kitu Bwana ameruhusu ukachangia, mwambie Bwana nakushukuru kwa nafasi. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Vinginevyo tutabaki na hii sifa ambayo sio sifa, haipo. Mungu anataka akisifiwa sifa iwe ya kwake. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Tukinyanyua mikono tunasema inua mikono useme ni Bwana. Hata wewe na mimi mioyo yetu inasema si mimi, ni Bwana wa mabwana. Niitikieni amen. Ongeza tena makofi mazuri ya shangwe kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sifa namba 3. Hii inaitwa sifa ya kidini. Sifa ya kidini, religious praise. Hii tunaifanya kwa kujua na wakati mwingine kwa kutokujua. Aina hii ya sifa ni sifa ya kupoteza muda. Hii ni sifa ya kupoteza muda. Aina hii ya sifa ni sifa inayofanywa kusubiri watu waongezeke kwenye ibada, Ni sifa inayofanywa kumsubiri mhubiri afike. Ni sifa inayofanywa wakati mwingine hata anayeimba wala hayupo kwenye wimbo. Mbele nina endelea, ninazidi tembe. Waambie waingie, waambie waje, waambie waje. Maombi yasikie, e Bwana nipandishe. Sasa nilikuwa na e Bwana, tuendelee jamani, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Unisikie. Nilikuwa tuendelee, tuendelee ubeti wa pili jamani, twende ubeti wa pili. Jamani, si mnanielewa vizuri eh? Naeleweka vizuri? Hiyo ipo haipo? Naomba niwaambie, hiyo ni sifa ya kidini. Inakamilisha ratiba. Maana hiyo haimgusi Mungu wala haimgusi huyu anayehudumiwa. Maana wewe unayetuhudumia haupo, huyu anayehudumiwa hayupo, na hata Mungu mwenyewe hayupo. Utasikia mtu anasema, hebu imba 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 kidogo. Waongeze wimbo, waongeze. Waongeze mwingine, waongeze. Waongeze mwingine. Wapendwa, waongeze waongeze hizo ambazo haziko kwenye utaratibu, sio sifa. Haleluya. Nimesema haleluya. Natamani tuelewane sawa sawa. Hii inakwenda kwenu zaidi ninyi mnaohusika na kuimba, mnaotuhudumia madhabahuni, watu wa praise, watu wa kwaya, ninyi ambao mnasimama hapa kwa niaba ya wengine. Ikiwa tunaamua kusifu, tusifu. Akili, moyo, kila kitu kijue niko kwenye ibada. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Na ngoja nikwambie, inawezekana kabisa. Mara nyingi tunapokuwa tumetengeneza ratiba ya ibada, huwa kuna kitu kinaitwa ile opening worship. Zile nyimbo za mwanzo ambazo sio serious, sio za kuabudu bado, sio za kiibada, ni za kufungulia ibada tu. Yaani zenyewe zinafanywa kwa kufungua ibada tu. Nataka kusema nawe, nawe, nawe. Yaani bado haijawa kwenye ile serious hiyo. Maadamu inafanywa katika viwango vya roho, huwa ina matokeo. Nitikieni amen. Ina matokeo. Yaani kuna watu huwa wanaponywa kwenye aina hizo za ibada. Anapona kabisa. Kwa nini? Hawa wako connected. Hawa wanachokifanya kiko connected. Hata kama wanachoimba si wimbo wa sifa ama sio wimbo wa kuabudu. Maana wimbo nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Huo sio wimbo wa sifa na wala sio wimbo wa kuabudu, lakini ni wimbo wa kuomba, ni maombi ya kujieleza, ninajiandaa kusema na wewe Bwana. Nitikieni amen. Ikifanywa sawa sawa, haijalishi, inaleta matokeo. Hata huo wimbo ungekuwa ni wa kitabu, ukiimbwa katika roho bila kujali, bado hatujaianza ibada, bado tunafanya ile warm up, tunajiandaa, lakini wako rohoni hawa, na hawa audience wanajua kinachofanywa na hawa ni kitu ambacho kiko connected na roho, kina matokeo. Saidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Na ndio maana unapoingia ibadani, wewe ambaye sio mwimbaji, umekuja kwenye ibada, disconnect na mambo mengine, kwa sababu hii inafanya kazi kote kote. Hawa walioko hapa wanaweza kuwa wako serious, lakini wewe unafanya religious, unafanya uimbaji wa kidini wa kawaida, haupo kwenye ibada. Na wakati mwingine kwa sababu hujasikia wanasema sasa tuanze kusifu. Ukiona wanaimba tu unaona bado hawajafungua vizuri ibada, ngoja nitakuwa serious wakianza kuabudu. Nisikilize nikwambie, huwa hatujui ni wakati gani Roho anaanza kutuhudumia. Huwa hatujui. Na ndio maana natamani tunapojadili moyo wa ibada, vipande viwango vyako. Unapoingia kwenye nyumba ya Bwana, hii nyumba imeombewa. Kabla hatujaja kwenye, tunapoingia kwenye ibada hii tumeomba, tumeweka mikono kwenye viti, tumeliombea eneo lote. Kila anayeingia akutane na mkono wa Bwana. Ila hatukumwambia Bwana anza kukutana nao wakati wa neno, anza kukutana nao mwishoni kwenye maombezi. Bwana anakutana na wewe kila unapoingia hapa ndani. Saidieni kusema amen. Na ndio maana nimesema nitakuwa nikifundisha, wewe unapokea uponyaji. Kwa nini?
Hatujui ni saa ngapi Bwana anakuhudumia. Bwana akuhudumie hata sasa katika jina la Yesu aliye hai. Niitikieni amen. Tukiepuka hiyo, hakuna wakati tutafanya mambo ya kupoteza muda. Hatutapoteza muda. Tutafanya vitu serious. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Namba 4 ni sifa ya kuburudisha. Entertainment praise. Sifa ya kuburudisha. Aina hii ya sifa ya kuburudisha ni aina ya sifa ambayo wanaocheza hawachezi kama kwa Bwana, wanacheza kuburudisha miili yao. Aina hii ya sifa ni sifa ambayo wachezaji na waimbaji wanafanya kupunguza uchovu na kuondoa mawazo. Aina hii ya sifa ni sifa inayofanywa na watu ambao wakati mwingine sasa hapo utanisamehe kidogo niende deep kwenye baadhi ya maeneo, na wewe unayenisikiliza na kunitazama ambaye hii ni huduma yako, nisikilize kwa makini ili tunapoanza mwaka 2021 tubadilishe mfumo wa ibada zetu. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Hailengi kumbariki Mungu aina hii ya sifa, isipokuwa kuwaburudisha watazamaji na wasikilizaji. Aina hii ya sifa hailengi kumbariki Mungu isipokuwa kuwaburudisha wasikilizaji na watazamaji. Na hapa watu huruhusiwa kucheza bila utaratibu wowote, sawa na mtu anavyocheza sarakasi. Mtu anafanya vyovyote anavyoweza kufanya. Hii inalenga kuwaondolea watu mawazo kwa muda, inawapa furaha ya muda. Hapa ndipo mahali ambapo wapiga vyombo sio watumishi, ila ni wataalamu na wasanii ambao hawana mahusiano ya ndani ya kibinafsi na Mungu. Wapiga vyombo kwenye eneo hili hawapigi kama watumishi, ila wanapiga kama wataalamu, professionals na wasanii wasio na mahusiano ya kina ya ndani na Mungu wao. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Na hapa wapigaji hawa wanapiga kwa sababu hawana kingine cha kufanya wakati wa ibada. Wanalazimika kupiga kwa sababu hawana kitu kingine cha kufanya wakati wa ibada. Na ndio maana hata baada ya kupiga kwao, kwa kuwa ibada si sehemu yao, ama wanaanza kusinzia ama wanaondoka kwenye jengo la ibada wakisubiri awamu ya pili ya upigaji. Na mbaya zaidi, wao huwa wako hai wakati dramu ikiwa hai, kinanda kikiwa hai na gitaa likiwa hai. Vikilala na wao hawapo. Wapendwa, haleluya. Sijui mnanielewa vizuri? Naeleweka sawa sawa? Nashukuru Mungu kwamba hawa watu aina hiyo hapa kwetu hawapo, si ndio? Tunawaita professional unbelievers. Professional unbelievers. Hapa kwetu hawapo. Lakini ukifuatilia utawaona. Katika safari yangu ya huduma hii ya kusifu na kuabudu, nimekutana na watu wa aina nyingi sana kwenye huduma hii. Kuna mtu anapiga gitaa hapa, kabla ibada haijaisha anachomoka taratibu. Anapita kwa katibu wa kanisa, sijui ni mtunza hazina, sijui ni nani. Yaani wakati watu wamezama, ananyanyuka. Samahani, naondoka. Naomba ile nauli yangu. Ameacha mmezama, anapokea nauli yake, anaondoka. Anaibuka kwenye kanisa jingine kama vile ndo ameingia kanisani. Anapanda pale juu, anashika kinanda au gitaa, anacharaza, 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 wakizama Mnanielewa vizuri eh? Jumapili moja anaabudu makanisa mangapi? Na sio anaabudu, anahudumia makanisa mangapi? Ngoja niwaambie kitu. Hivi unafikiri kwa nini waimbaji wetu wengi wamekufa kiroho? Hawaabudu, wanahudumia tu. Hawana siku wao wanahudumiwa. Na kwa kuwa waliwahi kwenda tayari studio wakarekodi nyimbo wanazo. Katika hizi huduma tunaona vitu vingi sana. Anakuja mwimbaji hapa, akishashuka pale ameimba wimbo wake mmoja, nyimbo zake mbili, akikaa, believe me, niamini ninachosema, ukimtazama hayuko ibadani. Hayuko ibadani. Na mwingine ili asiwaboe inabidi tu aage, afanye nini? Aondoke. Kwa sababu mwingine ataanza kulala usingizi. Mwingine anadiriki kuchati kwa simu akiwa kwenye ibada. Sio kosa lake. Alishaondoka, yani kwenye ile mahusiano yake na Mungu alishakufa. Kwa leo tuna watu ambao wanachokifanya wao ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yao. Kama naongea na mwimbaji mmoja namuuliza. Tulikuwa tunafanya counseling ya kawaida ya huduma na maisha yake. Ameleta ile kesi tumeongea, nikamuuliza naomba kujua kwa mara ya mwisho umekutana lini na mchungaji wako? Akaniambia miaka miwili iliyopita. 2 years ago. Nikamwambia ndio mmeonana? Akasema lakini tunawasiliana. Nikamwambia sitaki kuwasiliana, nataka kuonana. Akasema miaka miwili. Ila huwa ananipigia nikiwa labda nimesafiri, ananipigia, mwanangu unaendeleaje? Nikamwambia okay. Wewe sadaka zako unatoaga wapi? Mafungu yako ya 10 unapelekaga wapi? Akaniambia sitoagi mafungu ya 10. Maana kama hatoagi mafungu ya 10, sadaka anatoaga kila anakokwenda, si ndio? Kama kweli anatoa, ni kila anakoenda, lakini hana mahali ambako anajulikana kama mshirika. Amefika mahali mtu huyu hafanyi ibada, anafanya entertainment. Anaburudisha watu. Na kwa bahati mbaya zaidi, katika nchi zetu za Afrika Mashariki hizi hatuna msisitizo mkubwa sana wa watu kuimba live music. Nyimbo zetu nyingi tumezirekodi. Kwa hiyo anakuja na wimbo aliorekodi miaka 92, mwaka 92, mwaka 2005, mwaka 2009, 2010, anao, anatembea nao. Hauna mafuta mapya, una mafuta yale aliyoingilia nayo wapi? Studio kwa mara ya kwanza. Sikatai kabisa watu kuimba kwa CD, sikatai kabisa. Lakini natia moyo, wimbo ule ule uliorekodiwa miaka 10 iliyopita, hebu uombewe kwa mafuta mapya kabla hujaenda kwenye huduma. Na si vibaya unapouombea ukaufanyia na mazoezi, na Bwana akasema na wewe utakwenda kuimba aina gani ya wimbo, sio vibaya, ingekuwa nzuri sana. Na hata ukifika watu wakataka wimbo mwingine, uwe na nguvu ya kusimamia ule, kwa sababu ni sawa na mhubiri. Mimi ninapojiandaa kwenda kuhubiri, huwezi kunipangia cha kuhubiri. Yaani nikishasimama jukwani, hata kama nilihubiri wiki iliyopita ukabarikiwa sana, nikija leo ukaniambia hubiri vile vile kama ulivyohubiri juzi. Na ndio maana ziko jumbe ambazo nyingine hazina makofi, hazishangiliwi. Sijui mnanielewa vizuri eh? Hazishangiliwi. Wanaohubiri wananielewa ninachoongea. Ni kwa sababu kila siku Mungu ana kitu kwa watu wake. Inawezekana kikawa si kwa ajili yako, kikawa kwa ajili ya mtu mwingine. Mhubiri anapoendelea ukaona kabisa hiki mbona kama sikielewi. Inawezekana wewe ukielewi, lakini kuna mwingine anakielewa. Na hata sisi wahubiri, ziko nyakati unahubiri unahisi umehubiri, yaani unajiona umehubiri, yaani unajiona umefanya vizuri. Na ziko nyakati unahubiri unajiona hujafanya vizuri. Na nyakati hizo namna hiyo unaondoka unashangaa, ndio mtu anakuja anakuambia I say ujumbe wa leo. Yaani wewe unajiona haukufanya lolote, kuna mtu anakuambia asante kwa neno, nimepokea, nimepona. Ikafika mahali nikajua hatufanyi vya kwetu, tunafanya vya Roho Mtakatifu. Maana Roho ndiye anayejua. Maana inawezekana kabisa mimi nimesimama hapa kama nimefunga, sio nimeomba, nimeandaa message, sio kwa ajili ya watu 40, 50, 100. Inawezekana ni kwa ajili ya mtu mmoja au watu wawili. God cares for you. Mungu anakujali wewe. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Nataka nikutie moyo. Tusiburudishe, tuhudumie. Kwa bahati mbaya sana leo tuna makundi matatu katika huduma hii ya uimbaji. Sasa wewe ambaye si mwimbaji usiseme mchungaji mbona anafundisha tu mambo ya kuimba. Nalifundisha kanisa kwa sababu haya mambo ni ya kanisa zima. Wewe ni mlezi, ni mshauri na unawaombea watu wa huduma hizo, lakini unazisikiliza hizo huduma. Leo tuna aina tatu za watu. Tumebakiza waimbaji wa nyimbo za Injili, tuna waimbaji wa nyimbo za dini na tuna watumishi wa madhabahuni.
Waimbaji wa nyimbo za dini ni wale wanaoimba nyimbo ambazo zina maneno kutoka kwenye Biblia, lakini wao na hizo nyimbo hawana mahusiano. Na hizo wameimba mtu yeyote. Leo utasikia huyu ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini ametengeneza wimbo wa nini? Wa dini, sio wa injili, wa dini. Au amefanya cover ya wimbo fulani wa mtu fulani, ameufurahia, pengine ulimgusa. Na wengi wa hawa walioasi wanaimba nyimbo zisizofaa waliwahi kuwa kanisani, walijifunzia nyimbo kanisani, walijifunza kwenye Sunday school kule, walijifunza kwenye kwaya, wakaanguka baadaye. Kwa hiyo kuna kakitu huku moyoni. Jana tulikuwa baharini. Tulikuwa baharini kwenye ubatizo. Tumebatiza kundi kubwa la watu. Wakati tunafanya ubatizo jana, injili ilihubiriwa. Wakati injili inahubiriwa kulikuwa kuna watu unawaangalia. Yaani unamuona mtu kabisa, yani yupo na wewe, yani yuko na nyie. Amevaa vibaya, haeleweki, lakini unaona kabisa hadi kichwa chake kina. Unagundua huyu ana elements za kimungu ndani yake. Inawezekana aliachana na Mungu baadaye, lakini amekuwa kwenye mazingira hayo. Hawa wamekuwa kwenye mazingira hayo ya kanisani, wakamwacha Mungu baadaye. Leo wanatamani kufanya yote. Miaka kadhaa iliyopita mwimbaji mmoja alibadilika, akaamua kuingia kuimba nyimbo za dini. Ameimba, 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 akarudi tena upande wa pili. Alipoulizwa, mbona umehama tena? Akasema, nimegundua hawa hawana ushirikiano, hawana upendo. Nilikuwa najua mambo mawili. Kwanza nilijua muziki unalipa sana, lakini ushirikiano ni mkubwa. Nimeona nirudi kwenye maisha yangu ya zamani. Ila alishatunga nyimbo, na siku moja inawezekana aliziimbisha zikakuzamisha, ukafumba na macho, ukanyosha na mikono. Kumbe alikuwa anafanya kwa sababu alikuja kuna soko kubwa na alitaka ushirikiano. Kanisa la Mungu nitikieni amen. Kanisa la Mungu nitikieni amen. Na ndio maana sio vibaya kuchagua unachokula. Kama unavyoenda dukani kuchagua koti, kuchagua suruali, kuchagua gauni, chagua umsikilize nani na kwa nini. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Sifa ya kuburudisha. Mwaka jana nilipata nafasi ya kuwa sehemu ya timu ya maandalizi ya ule mkutano mkuu pale wa kanisa letu la TAG. Nakumbuka ninaingia pale siku moja naingia ukumbini siku mbili kabla ya conference, nikakutana na mama askofu mmoja anatoka mkoa fulani hivi. Akanisalimia. Akaniambia, "Oh, karibu sana. Naona umewahi sana kwenye conference." Nikamwambia asante. Au nyie ndio mtakuwa mnatuburudisha hapa kwenye huu mkutano? Au nyie ndio mtakao kuwa mnafanya nini? Mnatuburudisha kwenye mkutano. Naomba niseme kweli, nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia samahani mama. Mimi hapa na zaidi ya mwezi mzima, miezi miwili almost, nakuja hapa na kurudi. Siandai ibada hii kwa ajili ya kuburudisha. Tutakuwa tunasimamia ibada. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mtazamo wa watu uko hivyo. Na mimi nataka uondokane na huo mtazamo. Hatuburudishani. Tunahudumiana kiroho. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Yaani ukiona mtu amesimama hapa, haji hapa kuburudisha. Haji hapa kuburudisha. Haji hapa kufanya kitu kwa faida ya mtu. Anakuja kuleta ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili ya watu wake. Whether anahubiri, whether anaimba, whether anapiga, anachofanya sio burudani, ni huduma. Ninakuombea Bwana akupe moyo wa utumishi ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe moyo wa ibada ndani yako kwa jina la Yesu. Aina mbili za mwisho kwa leo. Namba 5. Sifa ya Musa na Miriam. Sifa ya Musa na Miriam. Na Miriam. Miriam dada yake na Musa. Kwa hiyo nazungumza sifa ya Musa na Miriam. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba leo ameleta angalau uelewa juu ya haya tunayojifunza. Sisi zamani wakati tunaokoka tulikuwa hatujui. Leo tunafundishwa juu ya tofauti iliyopo kati ya kusifu na kuabudu. Zamani tulikuwa hatujui. Leo tunafundishwa wimbo huu ni wa sifa, huu ni wa kuabudu. Zamani tulikuwa tunaimba zote tu. Tena wakati mwingine hata uelewi.
Mimi nimeokoka kwa pambio hata haijulikani, na sio kwamba haijulikani, leo hii ninaijua, sio ya sifa wala sio ya kuabudu. Imenivuta hiyo kwenye ibada saa moja moja na nusu, saa mbili kasoro. Niko nyumbani nikasikia inapigwa, ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Jamaa wanapiga makofi, yani ay, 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 ay. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ulimi unakula na mlenda, wengine wanaitikia aha, unasema na uongo ha. Yani hiyo ni anakoleza, na waitikiaji wanaitikia. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Sasa sio sifa, sio kuabudu, lakini Roho anashuka, watu wanajaa nguvu za Bwana, wananena kwa lugha. Niitikieni amina kwa Yesu. Unagundua ishu haikuwa aina ya wimbo, ishu ilikuwa ni aina ya moyo. Moyo ulijaa ibada bila kujali ni aina gani ya wimbo inaimbwa. Kama kweli wanipenda ndugu, naomba niombe. Unajua hizo nyimbo eh? Kama kweli wanipenda ndugu yangu niombe. Yaani hiyo ni pambio. Yaani mwimbaji wa praise anasimama. Tena akisimama anawaambia kabisa wapendwa, tuandae vinanda vya nyuzi 10. Wow. Na walikuwa wanapiga makofi. Nashukuru Mungu na mimi niliyapata makubwa. Makubwa utafikiri kuna vimbao mkononi. Kwa hiyo anaimbisha, imeandikwa mpende jirani yako. Neha. Tuitikie basi. Imeandikwa mpende jirani yako. Wewe mama, imeandikwa mpende jirani yako. Mpende. Mpende. Haifiki nusu utasikia raba yakasha itoraba sikiki itatata. Sasa unajiuliza, huu sio wa sifa wala sio wa kuabudu, ila watu wamesifu vizuri na wamejaa roho. Ajenda sio aina ya wimbo, ajenda ni moyo wa ibada. Haleluya! Haleluya! Sasa leo tuna utaalamu wa nyimbo, tunajua sifa ni ipi, kuabudu ni upi, bado roho yuko mbali ni wanaboa. Mimi nilikuwa naongoza sifa mahali, imepigwa praise, watu wamejaa roho, unaona watu wananena kwa lugha, wanahangaika. Naangalia katikati kuna dada mmoja ameshika vile vidude mnaita vinjofesi vile vile. Kuna vidude fulani mnatembea navyo, vinakapamba, unajifuta futa hivi, unatengeneza. Katikati ya praise na katikati ya worship watu wananena kwa lugha, mtu anajitengeneza tena. Shida sio wimbo, shida sio uimbishaji, shida ni moyo wa nini? Moyo wa ibada. Naeleweka vizuri eh? Nataka Bwana atupe neema ya moyo huo wa ibada. Moyo huo wa ibada ukiwepo, aina yoyote ya wimbo itakuzamisha tu. Itakuzamisha tu. Leo tumeconcentrate sana kwenye skills, kwenye utaalamu. Piga minor, pandisha key, tengeneza pitch ya juu, nenda pitch ya chini. Mobile, mnayajua kweli hayo siku hizi? Hayo mnayajua kweli hayo? Vijana wangu wanayajua haya. Yaani hata aina ya step nataka ziende pamoja. Zamani hizo wale jamaa waliokuwa wanaimba wale safari yao wana Israeli. Hiyo ndio ilikuwa style yao. Yaani hapa amepiga style amemaliza yani. Alafu amefunga kanga, kanga kabisa. Na wakati mwingine moja imenyooshwa, imeshuka chini zaidi, moja imekuja juu kidogo, namna hiyo. Sijui mnanielewa vizuri eh? Twendeni vijana tukafanye Kazi, kanisa la Bwana la tungojea. Twendeni vijana tukafanye kazi, kanisa la Bwana la tungo. Tushike mapanga. Sijui mnajua hata hizo nyimbo kweli? Yaani ni nyimbo ambazo yani ukizisikiliza vizuri sana ni kama hazi make sense hivi. Lakini nataka nikwambie zilibadilisha maisha ya watu. Ni maombi yangu mimi. Ni maombi yangu tunapokuja kwenye ibada za namna hii, watu wa kwanza wanaopaswa kuiombea ibada ni mimi mchungaji na ninyi watu wa worship. Maana ninyi na mimi tunafanana 100%. Kwa sababu ninyi mnaiandaa ibada, mnaandaa jumbe kwa ajili ya watu. Mimi naandaa chakula kwa ajili ya watu. Okay, ni kweli kila Mkristo anatakiwa kuiombea ibada, lakini mimi na ninyi hatuachani. Usijikungute tu mapema alfajiri, leo naongoza praise. Okay. Wiki iliyopita niliimba hey Yahweh, hey Yahweh. Wasinikariri, leo naimba tembea tembea baba. Oh. Tembea tembea, sawa eh? Inua mikono yako, inua mikono yako. Tembea tembea baba. Nataka nikwambie utaimba na tutauona utaalamu, lakini hatutaguswa. Hatutaguswa. Nataka niwatie moyo vijana wangu wazuri mnaoimba, ninyi mlioko hapa na ninyi mnaonitazama kwa mbali. Ziko nyakati hutawalazimisha watu kuruka, hutawalazimisha watu kuinua mikono, hutawalazimisha watu kusimama kwenye viti. You just begin. Utaanza tu. Yaani ukianza tu unashangaa kuna mafua yanatokea. Wewe umeanza tu hapa. Ni wimbo tu wa kufungulia ibada, wa kufungua tu ibada. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa, yaani haijalishi, inawezekana hata sauti wala haieleweki. Je, kuna neno gumu lolote? Mtu anasikia kama vile nywele zinatoka kichwani. Huyu kijana, yule kijana ana nini yule? Je, kuna neno? Yes, Saboki. Kuna neno, kuna neno. Yaani hata anayepiga kinanda akigusa tu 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 tu. Nakumbuka ilipigwa siku moja kinanda. Gitaa ya solo, mpiga gitaa ya solo alipiga, nikashangaa anashuka mpaka chini, akapiga magoti. Akapiga magoti, akakaa, akanyoosha miguu kabisa. Yuko na gitaa yake. Kalikuwa kanapigwa kawimbo kamoja, nguvu ya Mungu ilishuka siku hiyo, sitaka nisahau. Tulikuwa chuo cha Biblia, na chuo cha Biblia kwa kanuni, kwa utaratibu, wanajua sana taratibu. Lazima muda wa kula unapangwa, muda wa kwenda dining hall unapangwa, muda wa kwenda kusoma unapangwa, muda wa madarasa unapangwa. Siku hiyo chakula kililiwa, kilikuwa kinapaswa kuliwa chakula saa 1 kamili. Chakula kililiwa saa 3 usiku. Saa 3 usiku. Hatukuagana kutoka kwenye ile ibada. Yaani kila mtu alikuwa anaondoka kivyake. Yaani ananyuka, anaangalia saa, anatafuta Biblia yake. Ananyanyuka. Yaani siku hiyo haikupigwa kengele ya chakula cha usiku, kila mtu alikwenda kupanga foleni kwa muda wake. Nakumbuka tumemaliza kula, tunarudi ndani kwa ajili ya maombi ya kawaida ya kila mtu chepu. Nilimkuta pastor mmoja ambaye ni mmoja wa walimu, bado yuko hivi. Yaani alirukaruka hivi kwa masaa mawili hivi tu. Hivi. Sasa we mpange mtu mwambie ruka ruka kama ataruka. Huyu aliruka mwenyewe hivi. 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 2 hours mwanaume anaruka tu. Alikuwa ndo amerudi, alikuwa anasoma nje ya nchi. Kesho yake akamwambia mtu, mwambie yule kijana aje tuonane. Nikaenda akaniambia, naomba kujua ulianza lini chuo hapa? Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, sasa tunaamkia asubuhi Jumamosi, tunajiandaa kwa ajili ya usafi wa wanachuo wote. Alinifuata pastor mmoja kutoka Arusha. Nakumbuka ilikuwa saa 4 hivi, akanifanyia hivi. Nakwambia ukiacha huduma ya kusifu na kuabudu utakufa wewe. Yaani ndio tumekutana hatujasalimiana, huo ndio ujumbe wa kwanza ananipa. Si unanielewa? Unagundua aliguswa. Jamani, sawa sawa eh? Hakuburudishwa huyo, aliguswa. Nitikieni amen. Aliguswa. Sasa ngoja nikupe hizo mbili za mwisho.
Tumalize. Hizo mbili za mwisho tumalize. Hallelujah. Hey, come on. Hallelujah. Yeah. Napenda sana utaalamu, lakini nataka sana mafuta ya Roho Mtakatifu. Nataka sana mafuta. Watu wana matatizo chungu mzima, maofisi yanaendi, makorona yameharibu saikolojia za watu, biashara zimefungwa. Kuna watu hawana mishahara tangu mwaka jana mwezi wa 5 hawalipwi, mwezi wa 3 ilipotangazwa COVID-19 hawalipwi. Wakija hapo wakutane sio tu na utaalamu, wakutane na utaalamu, lakini wakutane na uwepo wa nguvu za Bwana, yaguswe maisha yao. Niitikieni amen. Shika gitaa yako namna hii. Shika gitaa yako namna hii. Nachomoa hapa, sijui kama itapiga kelele. Sometimes shika gitaa yako namna hii. Iombe. Bwana, umeniamini kupiga bass guitar. Hii inawafanya watu wako kubarikiwa. Inawafanya watu wako kuguswa. Baba, mimi ni chombo tu, lakini umeniwezesha kuwa mpigaji wa bass guitar. Baba, nipake mafuta. Paka mafuta vidole vyangu. Paka mafuta akili yangu. Paka mafuta ufahamu wangu. Nikipiga nisifanye utaalamu tu Bwana, lakini kupitia bass guitar hii vidonda vya watu vipone, mateso yaondoke, maisha yabadilishwe. Baba, nikafanye zaidi ya kawaida. Semeni amen. Tufanye tofauti na tunaweza kufanya tofauti. Nitikieni amen. Aina ya tano ya sifa ni sifa ya Musa na Miriam. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mstari wa 11 na mstari wa 18. Aina hii ya sifa ilitolewa na Musa na Miriam na wana wote wa Israeli kufuatia ushindi mkubwa walioupata dhidi ya Farao na jeshi lake lote. Hii wakaigeuza na kuifanya kuwa sifa ya kumshukuru Bwana kwa matendo aliyoyatenda. Wanaueleza uweza na uzuri wa Mungu na nguvu zake. Na kiukweli hawakuwa na namna nyingine ya kufanya isipokuwa kumueleza Bwana kwa njia ya nyimbo juu ya yale ambayo Bwana alikuwa amewatendea. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Sema amina kubwa kwa Bwana Yesu. Aina hii ya sifa waweza kuiona kwa watu waliotendewa mambo yasiyo ya kawaida. Inafika mahali mtunga Zaburi anasema, Bwana ameweka wimbo kinywani mwangu. Wimbo umesababishwa na jambo alilonitendea. Naomba nisome maneno hayo machache kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 15 na hiyo mistari michache niliyoisema. Hebu sikia maneno haya ambayo Mungu anaambiwa baada ya kutenda mambo makubwa. Thank you Jesus Christ. Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndipo Musa na wana wote wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Come on. Hey. Rako shantorianda masaika babayanda. Mstari wa 4 unasema, magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari na uweza. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Bwana, wingi kwa wingi. Hebu nisaidie tusome hapo. Nisaidie kusoma wewe unayeona vizuri hapo. Anzia mstari wa 7. Anzia mstari wa 7.
Kuanzia mstari wa 7 inasema, kwa wingi wa ukuu wako waangusha chini, wanakuondokea, wapeleka hasira yako, nayo wateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu, vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari.
Hallelujah. Hey.
Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara.
Nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza.
Nafikiri inatosha. Nafikiri inatosha. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini mstari wa 18 unasema Bwana atatawala milele na milele. Bwana atatawala milele na milele. Sikiliza maneno haya. Mungu alipowakamata wana wa jeshi la Misri, kwa maana ya Farao na jeshi lake lote, maandiko yanasema walipofika wakakuta mapito. Wakati nasoma hii ilinibariki sana. Naomba nisikilize, sikiliza kidogo, nitamalizia hiyo, wala ile nyingine sitaenda. Kwa hiyo nitamaliza hapa baada ya hii. Ile inayofuata sitaenda tena, ile sifa nyingine sitaenda. Hawa ndugu, sifikiri ilikuwa jambo jepesi kuipasua ile bahari ya Shamu. Maandiko yanasema walilala na kukesha pale wakiangalia nini cha kufanya. Inapokaribia ile alfajiri, wanajua sasa wale jamaa watatupata kwa urahisi. Musa pamoja na viongozi wengine wanahaha nini cha kufanya. Wakiangalia mbele kuna bahari, hawawezi kurudi nyuma, nyuma kuna maadui, huku kuna milima, hawawezi kwenda popote. Wafanye nini? Inaposogea alfajiri saa 10 kwenda saa 11, Bwana anatoa solution. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Semeni amina. Inaingia saa ambayo hakuna namna, ni ama wavuke ama wafe. Bwana anamwambia una nini mkononi? Anaambia nina fimbo. Alishaifanyia mazoezi fimbo kabla. Niliwaambia juzi, kwa bahati mbaya sana imefika mahali tunajali na kuheshimu miujiza kuliko mtenda miujiza. Miujiza ilianza baada ya matatizo kutokea. Na ndio maana hata Yesu anawaambia wanafunzi pamoja na makutano, niaminini mimi. Ikiwa hamuamini ninachosema, angalieni ninachotenda. Maana yake kumbe usipoamini unatakiwa uangalie muujiza. Alishafanyishwa zoezi la muujiza huyu jamaa. Wakati Bwana anataka kumpeleka, anamwambia itakuwaje, ili kuthibitisha ni yeye anayemtuma. Akamwambia chukua mkono wako wa kuume, weka kifuani, toa. Wote umejaa ukoma. Akatakasa ukoma baada ya kuwa amerudisha. Akaambia una nini mkononi? Fimbo. Chukua fimbo, tupa chini. Ikatupwa chini, ikageuka kuwa nyoka. Akaambia sasa hayo ni mazoezi, picha kamili itatokea Misri. Saidieni kusema amen. Wote tunajua mapigo 10 yote ilikuwa ni miujiza. Sasa moja kati ya mambo yanayotokea, anapomwambia tazama hii bahari, anamwambia si una ile fimbo eh? Chukua hiyo fimbo, piga. Fimbo ikapigwa pap. Nilikuwa nawaza, kuna commentator mmoja anaandika, anasema kupasuka kwa bahari ilikuwa sio ajabu. Ajenda ilikuwa ni nani wa kwanza kukanyaga kuona kama maji hayatarudi. Tunaposoma unaweza kuona ni kitu chepesi. Yaani jambo la kwanza limeshafanyika, bahari imefanya nini? Imeachana. Alafu unasikia Miriam anavyosema kwenye wimbo wake. Miriam ndo alitunga wimbo. Anasema kwa pumzi, kwa upepo wa pua. Kwa upepo wa pua bahari iligawanyika mara mbili, ikatengeneza milima. Nisaidieni kusema amen. Yaani kumbe ilikuwa namna hii. Wakati Musa amefanya namna hii, pap, Mungu alifanya haleluya. Yani maana yake ni kadude kadogo aka. Yani kalikuwa ni kadude kadogo. Mungu aliona kama alikuwa anaendelea kusaini cheki za watu wengine, hakushughulika na mkono wake, alifanya tu kwa upepo wa pua bahari ikagawanyika mara mbili. Nisaidieni kusema amen. Sasa haya ni maneno ya usanii, kwa sababu kuimba ni sanaa. Nitikieni amen. Sanaa imetengeneza lugha nzuri ya kwamba ni kwa pumzi ya pua bahari iligawanyika, ikatengeneza ukuta kulia, ikatengeneza ukuta kushoto, ukaiacha barabara katikati yenye uwezo wa kupitisha watu zaidi ya milioni 2. Lakini sio hivyo tu, Mungu alipokausha bahari, alikausha bahari na akaondoa tope, likawa vumbi. Vinginevyo wangestuck ndani ya tope. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Kwa hiyo Miriam anakosa maneno. Anaambia Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari. Mkono wako wa kuume umepata fahari. Alafu sio hivyo tu, wawaseta seta adui. Sio hivyo tu, umemchukua Farao na jeshi lake lote, umewatupa baharini. Sio hivyo tu, wamezama kama risasi inavyozama kwenye mchanga. Saidieni kusema amen. Hiyo inaitwa sifa ya Musa. Semeni amina kubwa kwa Yesu. Bwana akupe wimbo mwaka huu 2021 katika jina la Yesu.
Nasema Bwana akupe wimbo mwaka huu kwa jina la Yesu. Pokea wimbo kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapotendewa wimbo una flow wenyewe, unatoka wenyewe, unashuka wenyewe. Semeni amen. Semeni amen. Nilipopata ajali, nilipofufuka toka kwenye ile ajali, nilinyanyuka na wimbo. Niliponyanyuka toka kule chini, nikajiona niko salama, nimepona. Baada ya zile siku naweza kuinuka kwenda kwenye ibada, nikanyanyuka na wimbo. Kama si wewe Bwana, sijui si wewe Yesu, sijui nimeanza na kusahau wimbo. Kama si wewe Yesu, shetani angelifurahi kuniweka chini mimi. Shetani angelifurahi kutafuna nyama yangu. Shetani angelifurahi kuniweka kaburini. Lakini wewe, lakini wewe. Yani Bwana ameondoa aibu ya kuwekwa kaburini. Nisaidieni kusema amen. Nilipopata ile ajali nilijua nimekufa, na watu walijua nimekufa. Hata driver taxi aliyenibeba alijua nimekufa. Akakataa kulipwa. Akasema siwezi kupokea fedha ya maiti aliyefia kwenye mkutano wa Injili. Kwa nafikishwa hospitalini wanajua nimekufa. Nilipotoka kwenye ile hali nilinyanyuka na wimbo. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Naongoza mkutano wa Injili Morogoro. Ulikuwa unaongozwa na profesa mwaka 2007. Naongoza praise namna hii pale. Tuko kwenye eneo la chakula sebuleni kwa mchungaji, tumemaliza ibada. Tumemaliza mkutano wa Injili jioni. Dereva aliyekuwa anaendesha timu kutoka Dar es Salaam akaanza kuongea na watu. Anasema, "Ah, huyu jamaa anaimba praise. Anafanana sana na yule jamaa aliyekufa Mwanza yule. Yaani wanafanana." Mimi nikamuuliza jamaa aliyekufa Mwanza, nikasema kuna jamaa alikuwa anapiga praise kama wewe. Alikufa Mwanza jamaa kwenye jukwaa, alidondoka toka jukwani akafa pap. Fikisha hospitali maiti. Nikamwambia ise, sijui kama ndio huyo ninayemjua mimi, kama ni yule ninayemjua mimi yule yakufa. Akasema sio huyo, yule alikufa. Maana mimi nimeenda Bukoba kwenye mkutano wa Injili. Nimefika Bukoba Hamugembe, wakaniambia na nikaona mabango na picha yake. Sasa nikashindwa kuelewa picha yake alipokuwa anaitazama ile, hakiniona mimi hanifananishi. Wakasema huyu jamaa amekufa kwenye mkutano huyu Mwanza. Ilikuwaje aongoze sifa kwenye mkutano mwezi wa 9 amekufa? Nikamwambia ise, nafikiri yule jamaa hajafa. Yule jamaa alibaki hai, lakini ngoja nikupe story. Nikamueleza story ilivyokuwa, namna jukwaa lilivyovunjika, namna alivyodondoka kutoka chini, namna alivyochomolewa mti kwenye utumbo, namna ulivyopata shida, vitu vyote nikaeleza, namna alivyopelekwa hospitalini. Nikamaliza nikamwambia huyo mtu ni mimi. Haleluya. Akasema ni wewe? Nikasema ni mimi. Wewe Timo? Nikamwambia ndio. Akanyanyuka toka kwenye kiti akanikumbatia. Akasema da. Ndio maana mimi najiuliza, yani hii sifa hii kama ya yule. Nikamwambia sasa sio kama ya yule. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Bwana anatenda, anakupa wimbo. Hata kama hujui kuimba, hata kama hujui kuimba, hata kama sauti yako haiko kwenye ule utaratibu wa nyimbo sauti zinazojulikana, Bwana atakupa wimbo, utaimba hata ndani ya gari lako. Utaimba hata ukiwa ofisini kwako. Utaimba unapanga mafaili. Utaimba unaendesha gari lako. Utaimba uko chumbani umelala. Utaimba uko jikoni unapika. Pokea wimbo mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Simama tumshukuru Bwana Yesu.